Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa katika somo la sayansi na katika mwendelezo wa kipindi chetu cha mfumo wa mzunguko wa damu. Tumeweza kuangalia kipindi kilichopita, tuweza kuangalia kasoro katika mfumo wa mzunguko wa damu, tukaweza kuangalia ugonjwa wa shinikizo la damu na vile vile tuweza kuangalia upungufu wa damu au anemia. Leo tuweza kipindi chetu kuangalia kasoro nyingine ambayo ni saratani ya damu. Tunasema kwamba huu ni ugonjwa unaoshambulia tishu za mwili zinazohusika na utengenezaji wa seli nyeupe za damu. Kazi ya seli nyeupe za damu ni kulinda mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Tunaona kwamba saratani ya damu ni ugonjwa ambao wenyewe unashambulia tishu za mwili zinazohusika na utengenezaji wa seli nyeupe za damu. Na tunasema kwamba seli nyeupe za damu hii ni tishu ambazo zenyewe zinahusika na kuweza kupambana dhidi ya vimelea vya magonjwa katika mwili wa binadamu. Tishu za mwili zinazoshambuliwa na saratani ya damu ni uroto uliopo ndani ya mifupa na vile vile mfumo wa limfu. Tunasema kwamba tishu hizi zikiwa na ugonjwa huu huzalisha kiwango kikubwa cha seli zenye mambo yasiyo ya kawaida. Tunasema kwamba tishu hizi zikiwa na ugonjwa huu wa saratani ya damu huweza kupelekea kuzalisha kwa kiwango kikubwa cha seli zenye mambo yasiyo ya kawaida. Baada ya kuangalia kutangaza sababu na au chanzo cha saratani. Na kwa chanzo kamili cha ugonjwa huu hakifahamiki, japo mara nyingi huhusishwa na sababu za kurithi vinasaba vyenye asili ya ugonjwa huu. Sababu nyingine ni ya kimazingira baada ya kuzaliwa. Visababishi vingine ni pamoja na kutumia kiasi kubwa cha dawa zinazoathiri vinasaba vya urithi, mfano vipodozi vyenye zebaki au kemikali kali. Sababu nyingine ambazo kupelekea saratani ya damu tunasema kwamba ni kuchomwa na mionzi mikali na vile vile uvutaji wa sigara kupita kiasi pia huweza kupelekea kuwa na saratani ya damu. Dalili za saratani ya damu: moja, tunasema kwamba ni homa, uchovu na ulegevu wa mwili. Dalili ya pili, maambukizi ya magonjwa ya mara kwa mara. Na dalili ya tatu ni kwamba ni kupoteza uzito bila kukusudia. Ya nne, kuvimba tezi za mitoki na kuvimba wengu. Dalili ya tano ya ugonjwa huu wa saratani ya damu tunasema kwamba ni kuvimba ini, vile vile kutokwa damu kirahisi. Na dalili nyingine mtu anaweza kupata anapokuwa anapata ugonjwa huu wa saratani ya damu tunasema kwamba ni kupata michubuko ya mara kwa mara na kuvilia kwa damu chini ya ngozi. Hizo ni mojawapo ya dalili za ugonjwa wa saratani ya damu, ikiwemo na dalili nyingine ambayo tunasema kwamba ni kutokwa jasho kupita kiasi, hasa nyakati za usiku. Unapo dalili miongoni mwa hizo tulizotaja hapa, hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna hatari ya kuweza kupata ugonjwa wa saratani ya damu. Vile vile tunasema kwamba kuhisi maumivu ya mifupa pamoja na kupungukiwa damu mara kwa mara. Hizo ni dalili za saratani ya damu ambazo zinaweza kujitokeza pale mtu anapotaka kuugua ugonjwa huu wa saratani ya damu. Baada hapo tutaangalia jinsi ya kuepuka saratani ya damu na namna gani za kuepuka saratani ya damu. Tunaona kwamba moja ni kujizuia kutumia dawa zinazoathiri vinasaba vya urithi. Tunashauriwa kuweza kujizuia kuweza kutumia dawa ambazo zinaweza kuathiri vinasaba vya urithi katika miili yetu. Vile vile tunaweza kupunguza matumizi ya mionzi mikali kama X-ray au madini ya uranium.
Na kwamba pia tuweze kupunguza matumizi ya mionzi mikali kama kupiga x-ray katika miili yetu au madini ya uranium ambayo pia huweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata saratani ya damu. Baada ya kuangalia saratani ya damu na jinsi gani kuweza kuepuka saratani ya damu, tutaangalia ugonjwa mwingine au kasoro mwingine katika mfumo mzunguko wa damu ambao ni anemia selimundu. Na kwamba hii ni hali ambayo seli nyekundu za damu hubadilika umbile lake la kawaida na kuwa kama mundu au hilali. Kama tulivyoona mwanzo kwamba seli nyekundu za damu zenyewe huwa na umbo la duara. Na katika anemia selimundu tunaona kwamba katika anemia selimundu ni yale ambayo seli nyekundu za damu hubadilika umbile lake la kawaida ambayo ni umbo la duara na kuwa katika umbo kama mundu au hilali. Umbile la seli nyekundu za damu linapobadilika kuwa kama mundu hupunguza uwezo wa kusafirisha oksijeni mwilini. Baada ya kuwa umbo lile la seli nyekundu za damu kubadilika na kuwa katika hali ya mundu, hii huweza kupelekea kuweza kupunguza uwezo wa kusafirisha gesi ya oksijeni katika mwili wa binadamu. Kama mwili wa mtu mwenye selimundu hupunguza uwezo wa kuzalisha seli nyekundu za damu. Selimundu zilizozalishwa huishi kwa muda mfupi. Hali hii husababisha upungufu wa damu au ugonjwa wa anemia selimundu. Vivyo tunaambiwa kwamba selimundu zinazozalishwa huishi kwa muda mfupi sana katika mwili wa binadamu, na hali hii inaweza kusababisha upungufu wa damu au ugonjwa wa anemia selimundu. Seli zenye umbile la mundu kukwama na kuziba. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambazo pelekea kuweza kuugua ugonjwa huu wa shinikizo la damu, anemia selimundu. Dalili za ugonjwa wa anemia selimundu, na moja huwa ni mwili kukosa nguvu, kupata maumivu katika sehemu mbalimbali za mwili, homa za mara kwa mara, kuvimba miguu na mikono, vile vile kupungukiwa na damu mara kwa mara, kukamaa sehemu za maungio na kupata maumivu makali, kukohoa au kupata shida kupumua, vile vile kupoteza hamu ya kula, kudumaa na kushambuliwa na magonjwa ya mara kwa mara. Dalili nyingine ni kupoteza fahamu kunakosababishwa na kupungua kwa mzunguko wa oksijeni inayoenda kwenye ubongo na vilevile mapigo ya moyo kuongezeka. Hizi ni dalili za ugonjwa wa anemia selimundu kama tulivyoona. Kwa uonapo dalili moja kati ya hizi tunaweza kubaini hapa, hiyo ni dalili mojawapo ya anemia selimundu. Tahadhari za kuchukua kwa wagonjwa wa anemia selimundu. Je, ni tahadhari gani ambazo tutakao tuzichukue kwa wale wagonjwa ambao tayari wameshaanza kuugua ugonjwa huu wa anemia selimundu? Kwanza ni kumpatia mgonjwa maji ya kutosha au vyakula vya majimaji. Tuhakikishe kwamba tunampatia mgonjwa vyakula vyenye maji ya kutosha au kuweza kuwapa maji. Nyingine ni kumkinga dhidi ya magonjwa yanayoweza kumshambulia kwa urahisi, mfano malaria. Tunaweza kujua namna gani kuweza kuwakinga wagonjwa hawa wa anemia selimundu dhidi ya magonjwa yanayoweza kuwashambulia. Kingine ni kumpatia matibabu kwa haraka pindi wanapougua. Pia tunaweza kusema kwamba wagonjwa hawa wa anemia selimundu pia wanapokuwa wanaugua ugonjwa wa aina yoyote ile, tunataka tuwape matibabu ya haraka zaidi. Pia ni kumpatia lishe bora ili kujenga afya yake na kumshirikisha kufanya mazoezi mepesi. Pia njia nyingine ya kuweza kusaidia mgonjwa wa anemia selimundu ni kuweza kumpatia chakula chenye lishe bora na vile vile kumshirikiza kwa kufanya mazoezi mepesi ambayo hayatamchosha kwa kiwango kikubwa. Vile vile kufuatilia kwa karibu jotoridi la mwili na kumpeleka hospitali haraka endapo jotoridi litazidi nyuzi ya sentigredi 37. Kama tunajua kwamba kwa kawaida mwili wa binadamu Nyuzi ya joto huwa sentigredi 37. Kwa hiyo unapokuwa unafuatilia mgonjwa wa anemia selimundu joto lake na kumpeleka haraka pindi ambapo joto lake litazidi kiwango hichi cha sentigredi 37. Baada ya kuangalia ugonjwa huu wa anemia selimundu, tunaangalia ugonjwa mwingine ambao ni wa hemofilia. Kwamba hemofilia ni hali ya mwili kushindwa kugandisha damu pindi unapopata jeraha. Tunaona kwamba hemofilia hii ni hali ambayo mwili unashindwa kugandisha damu pindi ambapo mtu anapata jeraha, na pia hemofilia huwapata zaidi jinsia ya kiume kuliko ya kike. Tunaona kwamba ugonjwa huu wa hemofilia mara nyingi huwapata jinsia ya kiume kuliko ya kike. Hii ni kwa sababu jinsia ya kiume wana gamete ume yenye chembe uzi X moja na jinsia ya kike wana gamete za kike yenye chembe uzi X2 ambazo ni ngumu kuathiriwa na ugonjwa huu wa hemofilia. Dalili za hemofilia. Umesema kwamba ni kutokwa na damu nyingi kwa muda mrefu kwenye jeraha. Dalili mojawapo ya hemofilia ni pale ambapo mgonjwa anatokwa na damu katika jeraha kwa muda mrefu bila damu ile kuweza kuganda au kukata. Dalili nyingine ni kutoa mkojo au kinyesi kilichochanganyikana na damu. Hii pia ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa hemofilia. Mtu ambaye anaenda kujisaidia haja ndogo au haja kubwa na kuweza kutoa mkojo au kinyesi ambacho kimechanganyikana na damu. Hii pia ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa hemofilia. Vile vile kutokwa damu puani na kwenye fizi kwa muda mrefu. Pia mtu ambaye anatoka damu puani na kwenye fizi ambazo zinashikilia meno pia kwa muda mrefu huonyesha dalili mojawapo pia ya ugonjwa wa hemofilia. Nyingine tunasema kwamba ni kutokwa damu wakati wa kukohoa. Pia mtu anapokuwa anakohoa na kuweza kutoa damu kipindi anakohoa. Hii pia dalili mojawapo ya ugonjwa wa hemofilia. Vile vile kupata maumivu makali kwenye maungio ya miguu na mikono. Dalili nyingine ni kutokwa damu kwenye kitovu kwa watoto na kitovu kuchelewa kupona. Pia tunaona kwamba kwa watoto wachanga ambao vitovu vyao vinakuwa havijapona, wanapokuwa wanatoka damu katika sehemu ya kitovu kwa muda mrefu, hii huweza kupelekea kitovu kile kuchelewa kupona, na hii mojawapo dalili ya ugonjwa wa hemofilia kwa mtoto mchanga. Kudhibiti athari za ugonjwa wa hemofilia. Ni kwa namna gani tunaweza tukadhibiti ugonjwa au athari za ugonjwa wa hemofilia? Tunaweza kusema kwamba hemofilia haina tiba maalum, isipokuwa zipo njia za kuzuia kutoka damu nyingi na kutibu dalili zake. Tunaona kwamba ugonjwa wa hemofilia hauna tiba maalum, japokuwa zipo njia ambazo kutumika kuweza kudhibiti dalili za ugonjwa huu wa hemofilia. Mtu mwenye hemofilia hupewa dawa zinazoongeza uwezo wa damu kuganda haraka anapokuwa na jeraha au mkwaruzo. Tahadhari ya kuchukua kwa wagonjwa wa hemofilia. Na kama ni tahadhari gani ambazo tunaweza kuchukua kwa wagonjwa wale ambao tayari wameshapata ugonjwa huu wa hemofilia? Mmoja ni mgonjwa anapaswa kupumzika anapopata dalili za kuvuja damu ndani. Tunaona kwamba tahadhari ya kwanza ambayo anashauriwa mgonjwa kuweza kuchukua pale anapokuwa anaona anavuja damu kwa ndani, anashauriwa kuweza kupumzika pindi aonapo dalili hiyo. Dalili nyingine ni kwamba mgonjwa anatakiwa kufanya mazoezi maalum ya kurejesha utendaji kazi wa kawaida wa maungio na misuli. Nyingine ni wakati wa tiba za meno au upasuaji, uangalifu mkubwa unapaswa kuzingatiwa, hii kuzuia damu kupotea kwa wingi. Pia tunaona kwamba ili kuweza kuzuia damu kupotea kwa wingi wakati wa kufanya upasuaji, wakati wa kutibu meno au upasuaji, lazima kuwe na uangalifu mkubwa ambao utaweza kupelekea kuzuia damu kupotea kwa wingi katika mwili wa binadamu. Vile vile mgonjwa asitumie dawa bila maelekezo ya daktari. Tunaona kwamba vile vile mgonjwa wa hemofilia anashauriwa kutoweza kutumia dawa kabla ya kushauriwa na daktari au mtaalamu wa afya. Kitu kingine ni kwamba mgonjwa apewe uangalizi wa kutosha na kufanyiwa unasihi, na kwamba pia mgonjwa wa himofilia anatakiwa kupewa uangalizi wa kutosha na wa karibu zaidi, na pia kuweza kufanyiwa unasihi kuhusu ugonjwa huu wa himofilia. Baada ya kufikia hapo, tufikia mwisho wa kipindi chetu. Taangalia zoezi kwa ufupi hapa chini ambayo tutakuwa tukamilishia kipindi chetu kwa siku ya leo. Swali la kwanza tunaambiwa kwamba toa sababu zinazoweza kupelekea saratani ya damu. Swali la pili, eleza dalili 5 za anemia selimundu. Na swali la tatu linatuambia kwamba eleza dalili 5 za ugonjwa wa himofilia. Na kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu na mwisho wa mada yetu ya mfumo wa mzunguko wa damu. Asanteni, tukutane tena kipindi kijacho.